Sasa katika kukabiliana na kupanda kwa bei za mafuta katika soko la dunia, serikali imeamua kurekebisha tozo mbalimbali kwa taasisi zote zinazotoza tozo kwenye biashara ya mafuta hapa nchini, ambapo uamuzi huu ulifikiwa siku ya leo tarehe 5 Oktoba 2021 baada ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuitisha kikao cha kujadiliana namna bora ya kupunguza bei za mafuta hapa nchini na kuhakikisha kuna kuwepo na utengamano wa hifadhi ya mafuta, yani security of supply. Lakini pia kuhakikishia wafanyabiashara wa mafuta hapa nchini wanafanya biashara katika mazingira mazuri. Sasa baada ya maagizo hayo, kikao cha leo cha Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais ameagiza mambo kadhaa yafanyike. Baada ya maagizo hayo, Mamlaka ya Udhibiti wa Huduma za Nishati na Maji EWURA inatoa taarifa kwa umma juu ya tozo ambazo serikali imepunguza kwa ajili ya kukabiliana na ongezeko kubwa la bei za mafuta hapa nchini kama ifuatavyo. Kuna tozo aina 8 ambazo serikali imeamua zipunguzwe au zisitishwe matumizi yake. Kwanza, Mheshimiwa Rais ameagiza kubadilishwa kwa tozo za matumizi ya miundombinu ya bandari ya wharfage ambayo kwa sasa inatozwa kwa dola za Kimarekani, ambapo kwa kila metric ton moja inachajiwa dola 10 kujumlisha na kodi la ongezeko la thamani au VAT. Sasa maelekezo hayo yameelekeza kwamba badala ya kutozwa kwa dola za Kimarekani, tozo hiyo sasa itozwe kwa shilingi za Kitanzania, ambapo kabla ilikuwa inatozwa kwa wastani wa shilingi 22 kwa kila lita moja, na sasa imeelekezwa kwamba tozo hiyo iwe shilingi 15 kwa lita moja na bila kuweka ongezeko la kodi ya thamani au VAT. Maelekezo haya ya kuacha kodi hiyo kutoka shilingi wastani wa shilingi 22 mpaka 15 inaleta nafuu ya kiasi cha shilingi bilioni 23.15 kwa mwaka, ambapo hiyo itakuwa unafuu kwa mtumiaji wa mafuta hapa nchini. Kwa hiyo eneo la kwanza. Eneo la pili, Mheshimiwa Rais ameelekeza kwamba Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA ipunguze kodi ya kuchakata nyaraka ya customs processing fees ambayo ilikuwa inachajiwa shilingi 4 na senti 80 kwa lita, na sasa imeelekezwa kwamba ichajiwe kwa kiwango maalum ambapo kila meli inayoingia itakuwa inachajiwa shilingi milioni 20, ambapo kwa huwa tunategemea kwa mwezi unapatikana huwa zinaingia meli 7 ambazo zinaleta shehena ya mafuta kila mwezi. Ili tozo ya kwanza naomba nitolee ufafanuzi kidogo, ambapo nimesema kwamba tumepunguza, imeagizwa ipunguzwe kutoka shilingi 22 kwa lita mpaka kufika shilingi 15. Sababu moja ambayo imesababisha tozo hiyo iangaliwe kupunguzwa kwamba kiasi hicho kimetengwa wakati wanajenga boya la kupokelea mafuta pale baharini, ambapo ujenzi huo ulishakamilika. Kwa hiyo tumeona kwamba kiasi cha shilingi 15 kwa lita kitatosheleza kwa ajili ya shughuli za matengenezo mbalimbali au maintenance pale bandarini. Kwa hiyo hakuna haja ya kuendelea kuchaji shilingi 22 kwa lita, badala yake itakuwa ni shilingi 15. Tozo ya pili ambayo nimesema tayari ni ile ya custom processing fees ambayo inatoka shilingi 8 na senti 80 kwa lita, na sasa itakuwa ni kiwango maalum kwa kila meli moja itachajiwa shilingi milioni 20. Tozo ya pili ambayo nimetaja ya custom processing fees, hiyo mabadiliko hayo yataleta unafuu kwa watumiaji wa mafuta kwa wastani wa shilingi bilioni 14.79 kwa mwaka. Kodi nyingine ambayo Mheshimiwa Rais ameelekeza ipunguzwe ni tozo ya Wakala wa Vipimo Tanzania, ambapo kwa kila lita moja ya mafuta ilikuwa inatozwa shilingi 1 kwa kila lita moja, lakini sasa imeamua kwamba kila meli inayoleta shehena hapa Tanzania itozwe shilingi milioni 7 kwa kila meli inayoingia. Mabadiliko haya yanapelekea unafuu wa watumiaji wa mafuta kwa kiasi cha shilingi bilioni 2.85 kwa mwaka. Na pia kodi nyingine ambayo imeelekezwa iangaliwe ni ile inayotozwa na Shirika la Viwango Tanzania TBS, ambayo inatumika kupima ubora wa mafuta yanayoingizwa nchini, ambayo kwa sasa ilikuwa inachajiwa shilingi 1 na senti 24 kwa kila lita, na sasa imeelekezwa kwamba tozo hiyo sasa isichajiwe kwa lita, sasa iwe inachajiwa shilingi Milioni 12.8 kwa kila meli inayoingia hapa nchini. Mabadiliko haya ya kodi hiyo inayotozwa na tozo hiyo inayotozwa na Shirika la Viwango Tanzania itapelekea unafuu wa watumiaji mafuta kwa kiasi cha shilingi bilioni 3.21 kwa mwaka. Ndugu waandishi wa habari, maelekezo mengine ni kupunguza au serikali imeagizwa kwamba kuangalia kubadilisha mfumo wa utozaji wa tozo kwa shirika la wakala wa meli Tanzania TASAC, ambapo ilikuwa na chaji kiasi cha shilingi 3.54 kwa lita, na sasa imeelekezwa kwamba tozo hiyo itozwe kwa kiwango maalum cha shilingi milioni 20 kwa kila meli inayoingia hapa nchini. Mabadiliko hayo ya tozo ya TASAC inatupelekea kwamba mwananchi au mtumiaji wa mafuta atapata unafuu wa wastani wa shilingi bilioni 10.45 kwa mwaka. Ndugu waandishi wa habari, eneo lingine ambalo limeelekezwa liangaliwe ni tozo kwa ajili ya shughuli za udhibiti za EWURA ambazo nazo zimepunguzwa kutoka wastani wa shilingi 5.54 kwa lita hadi kufikia shilingi 3.06 kwa lita moja ya mafuta. Ndugu waandishi wa habari, mabadiliko haya ya tozo kwa ajili ya shughuli za udhibiti za EWURA yanapelekea wastani wa unafuu wa wastani wa shilingi bilioni 3.45 kwa mwaka. Imefuta tozo ya huduma au service levy inayotozwa na mamlaka za serikali za mitaa kwa halmashauri nne ambazo ni halmashauri ya Temeke na Kigamboni hapa Dar es Salaam, pale Dar es Salaam, ambapo kule ndo ambako uhifadhi wa mafuta unakofanyika. Kwa hiyo maghala mengi ya mafuta yako Temeke na Kigamboni, kwa hiyo ile service levy kwa halmashauri zile imefutwa. Lakini pia ikumbuke kwamba kuna miundombinu inayofanana na hiyo ya Dar es Salaam ambayo ipo Tanga ambako mafuta yanapokelewa pia na Mtwara. Kwa hiyo halmashauri nne zimeathirika na mabadiliko haya, ambapo mabadiliko hayo katika hizo halmashauri nne ninazozitaja italeta unafuu wa utumiaji wa mafuta kwa kiasi cha shilingi bilioni 19.82. Service levy kwa mamlaka kwa watumiaji wa mafuta kwenye vituo vya mafuta ile itaendelea kuwepo kama ilivyo. Kwa halmashauri zote za nchini zitaendelea kupata ile service levy kama ilivyo katika mauzo ya mafuta kwenye maeneo yale yanayohusika. Lakini yale mafuta yanayoingiliwa kwa ujumla yanayopelekwa kwenye maghala pale katika bandari ya Dar es Salaam, Tanga na Mtwara itaziathiri hizo halmashauri nne kwa mafuta yanayopokelewa kwa ujumla, lakini halmashauri hizo zitaendelea kupata ile service levy katika vituo vya mafuta. Pia serikali imepunguza gharama za kuweka vinasaba kwenye mafuta, ambapo sasa shughuli inafanywa na TBS inachaji kiasi cha shilingi 14 kwa lita moja, lakini sasa imeelekezwa kwamba iwe inachajiwa shilingi 7 kwa lita moja. Mabadiliko haya ya kubadilisha gharama za uwekaji vinasaba kutoka shilingi 14 mpaka kufika shilingi 7 kwa lita yanapelekea unafuu kwa watumiaji wa mafuta kwa wastani wa shilingi bilioni 23.92 kwa mwaka. Ndugu waandishi wa habari, kwa ujumla marekebisho haya ambayo tunayataja kwa tozo mbalimbali ambazo zimepunguzwa yanawanufaisha Watanzania kwa kupunguza matumizi ya fedha kwenye matumizi ya mafuta kwa kiasi cha shilingi bilioni 102. Nitoe tu mfano, kwa mfano kwa bei za mafuta kwa bandari ya Dar es Salaam, lita moja ya petroli kama tungeenda kwa bei halisi ambazo zinatakiwa kuwepo kuanza kutumika kesho, zingeongezeka kwa shilingi 145. Sasa uone kwamba serikali imeamua kuchukua juhudi za kuweza kuangalia eneo hili, lakini badala yake sasa bei imeongezeka kwa shilingi 12 tu. Kwa hiyo ni juhudi kubwa zimefanywa na serikali kuangalia kwamba bei isipande kwa kiasi kikubwa. Tunawapa listi ya bei katika maeneo mbalimbali. Kwa Dar es Salaam kwa mfano, bei ya lita moja ya petroli itauzwa kwa shilingi 2439, wakati lita moja ya dizeli itauzwa shilingi 2261, lakini lita moja ya mafuta ya taa itauzwa shilingi 2188. Tukiangalia kwa Tanga, lita moja ya mafuta itauzwa shilingi 2478, lita moja ya dizeli itauzwa shilingi 2245 na lita moja ya mafuta ya taa itauzwa shilingi 2234.
Wakati kule Mtwara bei moja, I mean, lita moja ya mafuta ya petroli itauzwa shilingi 2455, lita moja ya mafuta ya dizeli itauzwa shilingi 2279 na mafuta ya taa yatauzwa kwa shilingi 2260. Serikali bado inaendelea kuangalia maeneo mbalimbali ambapo inaweza kutoa unafuu zaidi. Kwa huu ni mwanzo tu, imeangalia maeneo machache ya tozo zinazotozwa na taasisi za umma, lakini itaenda kuangalia maeneo mengine ili kuweza kuleta unafuu zaidi. Kwa